Mr. Ya pili, Mr. Speaker, saa mambo ya education unasema watu wanaenda, watu wanafanya masters, watu wanafanya degree na wakikuja kwa ground hawajui lolote. Mr. Speaker, saa wacha nikwambie kitu kimoja. Mr. Speaker, uko around?
Niko.
Oscar Sudi, unamjua?
Yes.
Alifikisha klasi ngapi huyo jamaa? 3. Sasa ako na degree, ako na masters. So hii ujinga imetoka juu. Unanisikiza Mr. Speaker sir? Hiyo ujinga imetoka juu na hii serikali ya Ruto kuna wale ambao wamegraduate tena viongozi na hawana record kwa primary school, hawana record kwa secondary school, hawana record kwa tertiary school. So mi nakwambia Mr. Speaker sir, mpaka turekebishe wale viongozi wengine ndio kuja hapo chini waanze kurekebisha watu. Kama Oscar Sudi ako na degree, eh? Ametoa wapi degree mwenye hakumaliza primary school? Hizo shule za Gumbaru, hizo Gumbaru school zote, eh? Zote zikuwe uprooted hapa Kenya. Oscar Sudi mwanzo aende kwa class akae chini, amalize primary, akae chini, amalize secondary, ndiye aende university apewe certificate. Mtu asitudanganye yeye ni kiongozi lakini hajui kuexplain alisoma nini. Nilishangaa Mr. Speaker Sir, Opiyo Wandayi amefanya law. Law school unakula 4 years in University of Nairobi. Alafu unaenda unachapa another 2 years School of Law Karen. 2 years. Hiyo ni a total of 7 years. Jamaa hajui hata kujiexplain nako kwa interview. My friend, Opiyo Wandayi alisoma nini? Eh? So, Mr. Speaker sir, mi nakwambia hawa viongozi mwanzo ndio waulizwe hizi certificates wako nazo wametoa wapi? William Samoei Ruto anasema ni doctor. Ni doctor na Mjaluo ndiye alikuwa amekaa chini kwa class, alikuwa anasoma mpaka exam, Mjaluo ndiye alikuwa anamfanyia William Samoei Ruto. Eh? Haijamaanisha ukijua kuongea kizungu sasa unaweza deliver kwa hiyo sekta umesomea. Hapana, tunataka kila kitu. Kama umesomea mambo ya, wacha tuseme simple joinery and carpentry, inafaa ukitoka pale, sio theory peke yake uko nayo, unaweza jenga vitu kwa mkono. Umesomea mechanical, hata kama umefanya degree inaitwa Bachelor of Science in Mechanical Engineering, unaweza fanya nini? Haya, umekuwa specified plant mechanics, hydraulics, unaweza explain. Yes, vitu kama hizo, si ati umefanya alafu baada ya kufanya umetoka university huko, ukirudi hapa chini mwenye amefundishwa kwa kiwanja anakushinda.
Awe. Onge ng'ama gocho.
So Mr. Speaker, sasa mimi nakwambia tuanze na juu, tuanze kusafisha huko juu ndio turudi mpaka chini, kwa sababu tumepata ya kwamba hawa watoto wetu hawa ama ndugu zetu wanaenda shule wanasoma, wakitoka pale kama hawawezi ajiriwa, mtu hawezi fanya kazi. Umejua umeenda shule kwa sababu ukuje unaweza kuwa self employed. So Mr. Speaker, saa nikimalizia hii mambo ya shule, hii umeleta mswada mzuri sana. Andika proposal, peleka kwa National Assembly. Wakikataa kusikiza, peleka kwingine tena mpaka usikizwe. Mr. Speaker, sir, mi nataka nione kwa Citizen unatangazwa Spika au bunge la mwananchi tena ground ameleta mswada mzuri sana, watu waanze kukaguliwa, wametoa hizi macertificate wapi na hawezi fanya hizo kazi wamesomea. So Mr. Speaker, saa mi ni hayo tu, asanteni sana.
Thank you.